Well, nadhani mnakumbuka kauli ya Sallam SK ambaye alikuwa amemshauri Mandonga baada ya Mandonga kuweza kupata pambano nchini Kenya, na alimandikia maneno mazuri tu. Alimshauri kwamba Mandonga, sasa hivi bwana, usitumie jina lako kuwatengenezea watu pesa, hakikisha na wewe unapata pesa kwenye kutengeneza hayo mapambano ambayo wewe unayafanya. Umeona, Salam alikuwa anamaanisha kitu kama hicho hapo. Sasa Mandonga aliibuka kwenye mitandao na kumshambulia na kusema kwamba Salam anatafuta kiki, kwa hiyo amwache kama alivyo, na yeye pesa anazozipata kupitia ulingo sio kwamba lazima kila mtu azifahamu na wala sometimes haziwekagi wazi. Sasa ikaonekana kama amemjibu kwa shari fulani hivi, ingalia kuwa Salam alikuwa amemuelewesha tu ama ametoa ushauri kwamba Mandonga sasa hivi unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini make sure pia unafaidika kutokana na mapambano unayoyafanya. Lakini Mandonga alionekana kama vile amemwattack Salam. Sasa imepita kidogo siku kadhaa na Salam ameamua kuweka pia ushauri wake kupitia ukurasa wa Instagram baada ya video ya interview ya Mandonga pia kutrend ambayo alikuwa akimuongelea Salam. Sasa Salam ameongea haya hapa, aliandika: ushauri wangu ulikuwa sio mbaya kwa ajili yake, ila naona ananishambulia sana mie, sina cha kumjibu. Kama yupo tayari tuingie ulingoni, naingia mazoezi mwezi tu, hafikishi raundi ya tatu. Naomba wadhamini wajitokeze waandae pambano, mi nipo tayari. Nakuja na ngumi inaitwa Daluso. Akiamka mniite mbwa, nipo pale. Umeona sasa, Salamu inaonekana anataka pambano sasa na Mandonga mtukazi, kwa sababu Mandonga hajataka kuchukua ushauri wa Sallam SK na anaonekana kama vile anataka kumwattack. Na nitakuachia pia moja ya hii interview ambayo Mandonga ameifanya na kumsema Sallam SK. Hii hapa.
Rudi kwa Salama, sio salamu, Salama anataka ajue siri nyingi za Diamond. Alimlipa vipi Mandonga? Kwa hiyo hawezi kujua siri kamwe, mpaka anaenda kaburini hawezi kujua kama Mandonga na Diamondplatnumz alikuwa na mikataba naye gani au alilipo kiasi gani. Japo yeye wanasema huwezi kumuona Diamond bila huyo Salama, lakini sio kweli. Mimi nilishambadilisha jina kumuita Salama, sio Salamu tena. Yaani akaa akijua Mandonga mtu kazi alishambadilisha jina, kwa sababu mimi hapa ni mzee wa slogan wa Tanzania kubadilisha majina watu ambao wanakuja kichwa kichwa. Rudi kwa Salama.
He, hivyo bwana, kumbe sio Salam ni Salama. Mandonga ndo anakuambia hivyo. Niambie hapa, nani unahisi hajamuelewa vizuri mwenzie? Salama alikuwa anatoa ushauri kwa Mandonga aache kufanya mapambano ya bure ama kulipa pesa ndogo, lakini Mandonga amekuja kumwattack na kusema kwamba hataki kufahamu pesa anayolipwaga na anashauri hivyo ingalia kuwa hajui manufaa gani anapata kupitia hayo mapambano anayoyafanya. So haya ni majibu mapya kwamba Salama anataka pambano, waache kuongea kwenye social networks na interviews, watafute wadhamini waingie ulingoni, na amemwahidi kwamba hatofikisha raundi ya tatu. Niambie hapo, unahisi nani hajamuelewa vizuri mwenzie, ama tuwaache tu wapambane afu tujue nani mbingwa, au sio? Sallam SK versus Mandonga Mtukazi. Na kuachia hapo, dondosha comment yako. Mimi ni Swalih CK, thank you for your time.